Ni tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliane nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yavuka lengo sensa, kaya milioni 2.3, watu milioni 10.3 wafikiwa siku ya kwanza. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mamia wa mwaga Mrema da, Dr. Mpango asifu kwa ukweli uzalendo, Majaliwa asema serikali itamwenzi. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika vipande vitano SGR vyatoa ajira 96,000, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Dr. Mpango agiza operation mifuko ya plastiki, habari katika ukurasa wa 8. Ofisa mipango adaiwa kubaka mtoto kwenye gari, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika aliyebaka na kumuua binti kufia gerezani, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyejifanya mkurugenzi wa usalama tupo jela, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika TCU ya anza awamu nyingine udahili vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti Habari Leo Alhamisi leo pia limeandika mtoto wa Simbachawene atozwa faini 200,000 na shilingi 50,000 au kifungo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tozo za moto, wataalamu wa sheria ya kodi wachambua kanuni, wasema ni mzigo ifutwe. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti asema inauma ila watu wailipe tu. Dr. Mwigulu kulizungumzia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14 pamoja na ukurasa wa 15 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi limeandika Mrema Gwada, viongozi wamkumbuka. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Sarakasi za makarani wa sensa, habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mtoto wa Simbachawene aamuriwa kulipa faini ya shilingi 250,000, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwananchi, nidhamu inavyomsaidia bosi mpya Vodacom, habari katika ukurasa wa 18 na ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mama lishe aliyetinga Ikulu kudai maslahi, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika TCU yaongeza nafasi za udahili vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti Mwananchi pia limeandika Raila nasubiri korti initangaze, habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika sensa imeanza kwa mafanikio, Makinda asema asilimia 17.13 ya kaya zilizopo nchini zimehesabika kwa siku moja, ikiwa ni zaidi ya lengo la asilimia 15.0. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika TCU yafungua awamu ya pili udahili vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa viongozi waungana na mamia kumwaga Mrema, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Gazeti Majira limeandika Taifa Stars ya watoa hofu wa Tanzania, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Alhamisi leo ni sensa yawafikia watu milioni 10, nchi yakadiriwa ina Watanzania milioni 64, serikali yatoa kauli makarani kutolipwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika waziri mkuu alivyoongoza mamia mazishi ya Mrema, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili pia limeandika Utata waibuka waliopewa nyumba mradi Magomeni Kota, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe Alhamisi leo limeandika auawa mwili wake kutupwa shimoni, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika operation msako wa mifuko ya plastic kutikisa nchi, habari katika ukurasa wa 4. James Simbachawene afikishwa kortini, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika matukio yaliyotikisa katika sensa, vishikwambi vyavunjika, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Yanga itafutia dawa Azam, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe, tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mtuhumiwa wa ufisadi atinga TAKUKURU na gari la jeshi. Ni Deusdedit Kakoko wa mamlaka ya bandari, alikuwa mmoja wa wandani wa Magufuli. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika mawakili kumtetea bure kigogo TRC ni aliyetimuliwa kazi kwa kujadili tozo mitandaoni. Kibatala LHRC nao wajitosa kupambana kortini. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4. Sensa yaanza vizuri. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, maagizo 7 ya sensa watu na makazi yatolewa jana na kamishna wa sensa nchini Anne Makinda, mojawapo ni makarani kuongozana na wenye viti wa mashina, ahidi changamoto zaidi zilizojitokeza kupatiwa ufumbuzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Watanzania zaidi ya milioni 10 wahesabiwa, habari katika ukurasa wa 2. Mahakama yaridhia adhabu ya kifo kwa aliyebaka hadi kuua, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili pia limeandika Dr. Mpango Majaliwa muaga Mrema da, habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni sensa yaridhisha viongozi vyama vya siasa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 10. Rungu zito kuwashukia waliopoteza vishikwambi, habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti Uhuru, kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazama gazeti Tanzania Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mamilioni ya wastaafu yapigwa hazina. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania Daima limeandika mtoto Simbachawene jela mwaka mmoja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sakata la tozo meneja wa TRC lafika patamu, habari katika ukurasa wa 2. Vimbwanga vya tawala sensa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika rais wa Zambia hajalipwa mshahara miezi 7, habari katika ukurasa wa 7. Majemedari walivyoacha alama kwenye siasa za upinzani, habari ni katika ukurasa wa 8. Kukamua wananchi ni kuikamua nchi, habari katika ukurasa wa 11. Nafasi ya wananchi katika kuendeleza utawala bora, habari katika ukurasa wa 13 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais mbeba maono aliyefanya zoezi la sensa ya watu na makazi kuwa jepesi, rahisi kueleweka. Miradi mikubwa ya kimkakati inakamilika bila wakandarasi kulalamika malipo. Dunia sasa inajua Tanzania kama sehemu muhimu na salama kwa utalii, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika 106,295 watuma maombi ya kujiunga katika vyuo 76 nchini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Shaka piga hodi nyumbani kwa Milambo, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika msako wa mifuko ya plastiki kuanza Jumatatu, RC Makala, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tunapata fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi asepa na faili la Tepsie, Moloko ashusha presha Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Akpan apindua meza, Zoran ahana namna, wa Nigeria wamaliza kazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika ratiba ya mechi za kirafiki ya Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika haisem jipange, Saido karudi bara. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ndani kijiwe cha Salim, tetesi za usajili Ulaya na Mungo wiki mbili freshi. Gazeti hili pia limeandika nyie Manchester United ya Casemiro itaua mtu, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika usajili haujafungwa, Onyango aomba kuondoka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, kwa gazeti hili likiandika ijayo EPL ni Agosti 27, Southampton vs Manchester United saa 8:30 mchana. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kesho Serie A ni Lazio vs Inter Milan saa 3:45 usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili, bosi yafunguka, Simba inatoboa tena CAF, kocha Zoran apata maujanja, abainisha njia watakazopita. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi Hatani ampa mtihani mzito striker wa mabao, aeleza kikosi chake kinavyompa jeuri. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kasi ya Firi Okra Simba watamba wanapiga popote. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo Mnigeria mambo safi Simba Sports Club apewa mechi za kimataifa, mwenyewe azungumza na Sport Extra. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika kocha Yanga Sports Club aitamani rekodi ya Simba Sports Club CAF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.